Ni waumini wa kanisa Katoliki la Kianyaga mjini Kirinyaga. Jumapili hii kanisa lao lilikuwa haliingiliki kabisa. Hii ni baada ya kilipuzi kupatikana kwenye mlango wa kuingia ndani ya kanisa hilo. Bawabu ndiye alipata kilipuzi hicho na kuanza kuarifu waumini waliokuwa wakiwasili tayari kwa misa.
It was very early in the morning, around 7, some minutes to 7, I got a message from one of the ushers that there is a detector, there is a bomb in the church. Just next is the sisters' convent, and the chapel for the sisters is just next.
Yeah.
Then there is a cow shed for the sisters. You just cannot imagine how he did it very fast and left.
Pia mimi naona hii kitu ni kama mtu wa ndani ametumiwa na akina adui kuweka hiyo kitu hapo.
Ilibidi wataalamu wa bomu kuwasili kuzuia balaa. Mwishowe wakafanikiwa kutibua kifaa hicho.
We are not yet out of the wood. Mambo ya terrorism iko na wale watu wanatumiwa sasa, sio hata wale watu wa huko wa Al-Shabaab, ni watu wetu. They pay them money. When you are given money, hata hujapata, si unaweza kufanya vitu kama hii. Kwa hivyo tutachunguza haya maneno kabisa, tujue ni nani anahusika.
Kisa hiki si cha kwanza katika kaunti hii ya Kirinyaga, kwani mapema mwaka huu kilipuzi kingine kilipatikana ndani ya kanisa la Katoliki la Kutus kabla ya kutibuliwa baadaye. Vincent Oduor, QTV.